Nakuuliza ulikuwa wapi we mtoto? Nijibu.
Ujue hivi nimekuvumilia sana. Ujue nimekuchoka hivi na mateso yako. Chakula unipi, pesa ya skuli unipi, kazi unanifanyisha kama zote. Kama unanitafuta vya kohoni, unataka kuuona upande wangu wa pili, endelea na utaona upande wangu wa pili. Subiri leo kwanza nikuonyeshe.
Ha! Wewe ndo wakunijibu hivi leo we mtoto wewe? Hivi unataka nikubomoe bomoe nikutwange twange?
Ndio nakujibu, ulitakaje? Sasa hivi ni vita vitamula. Subiri sasa nikuonyeshe.
Hakuna dhiki kwa dhiki moyo, baada ya dhiki ni faraja. Ewe mwanangu.
Na hapo bado, na nitazidi kukuonyesha.
Oh, Bwana Tony.
Eh, naam.
Oho, Bwana Tony. Vipi?
Poa kabisa ndugu yangu.
Kama kaa.
Poa kabisa. Uko wapi hapa?
Ah, mimi naenda maskani hapo, nataka kukutana na Bwana Chosa.
Ah, Bwana Chosa.
Eh. Eh.
Ana siku nyingi sana bila kumuona ujue.
Sasa mwanangu, mimi kuna kitu nataka nikupange.
Mm. Hebu nipange ndugu yangu.
Kuna taarifa zako nimezisikia.
Taarifa zangu?
Eh.
Taarifa zangu mimi?
Eh.
Taarifa gani?
Kuna mwanafunzi unamfuatilia.
Ah, ndugu yangu na wewe sasa ushaanza.
Yaani wewe usije ukaona vitu vyako unavyofanya huonekani. Watu wanakuona mwanangu.
Mi yule binti nampenda kindaki ndaki, wala siwezi kumwacha, wala sitamani kumwacha ujue.
Unampenda sio?
Nampenda sana.
Sasa kama unampenda, miaka 30 jela mwanangu inakuhusu. Itikeli zingatia, alafu niangalie kwa makini misumari itakukamata.
We Lei, Lei, hebu niletee mkoba wangu hapo.
Hapa mama.
We Lei, subiri kwanza. Mwanangu, njoo ukae kwanza hapa, nahitaji kuzungumza na wewe. Mwanangu, nimekuita hapa nizungumze na wewe, maana nakuona sasa hivi umebadilika, yaani hata sikuelewi. Kwani una shida gani?
Mama, mie niko sawa.
Hapana, mi nakujua vizuri mwanangu, ndio maana nimekuita hapa. Toka babako ameniacha nikabaki na wewe ni muda sana, lakini nakujua, nimeishi na wewe muda mrefu, nakujua mwanangu. Ukibadilika lazima nijue kwamba hapo ushabadilika. Kama una shida yoyote ile, hamna mwingine wa kwenda kumueleza shida zako, bali ni mimi. Mimi mama yako ndo inatakiwa uniambie changamoto zozote unazopitia, kwa sababu wewe ni mwanangu wa pekee, nakupenda sana mwanangu. Kwa hiyo kama una tatizo lolote lile niambie. Mwanangu, una shida gani? Niambie.
Mama, mie niko sawa. Nimekwambia yani sina shida ya aina yoyote.
Unajua mwanangu, sisi ni wanawake, umeona? Pengine unaweza ukawa una siri yoyote ile, kwa hiyo usiogope kuniambia. Mimi ni mama yako, naomba uniambie, usihofu.
Ah, mama,
Mwanangu, niambie nini hicho?
lakini mama, Mimi sina kitu chochote.
Mwanangu, niambie, kwa nini unakuwa hivyo? Pengine labda ushapata mchumba, niambie.
Hapana mama, hapana.
Sasa una shida gani?
Hapana.
Si uniambie.
Hapana mama. Hapana.
Niambie sasa kama una
Nisamehe.
Kwani ana shida gani huyu mtoto? Anakuwaje? Welei. We mtoto, kwani una shida gani wewe?
Hapa nina kesi kubwa. Najua kaka akirudi lazima atakuja kumwambia kaka. Wifi lazima tu atanipiga tu leo. Itabidi hapa nitunge njama.
Mjomba, angalau leo umenifulia nguo, nimefurahi.
Hmm? Basi ni vizuri kwa sababu mimi mwenyewe napenda anko wangu ukae na furaha.
Mjomba, nataka unijibu sababu tatu za msingi.
Aha.
Ya kwanza, kwa nini hutaki kunipeleka shule? Ya pili, kwa nini unataka kuoa? Ya tatu, umlete kiswaswadu chako au upige deki?
Sikiliza sasa, wewe hapo umeongea, nimekusikiliza kwa point. Sijui unanifahamu? Kwanza, sitaki kukupeleka shule kwa sababu ya tabia yako. Pili, kuhusiana na kuoa kwangu, mimi mwenyewe ndo nimeshafikia umri wa kuoa na ninataka nilete msaidizi hapa nyumbani. Na tatu, mke wangu aidha mpenzi wangu hatakiwi kuitwa kiswaswadu. Huyo ni mjomba wako wewe. Wewe kwa nini unataka kukoswa adabu sana? Sasa unavyonifanyia hivyo, wewe unafikiri mimi nitachukua majukumu ya kukupeleka shule hali ya kuwa tabia zako haziendani? Si utaenda kuwasumbua tu hata walimu.
Unalia nini? Wende, unakwenda wapi?
Naondoka.
Unaondoka kwenda wapi? Na ile mfuko wa nguo unalipeleka wapi?
Wifi kanifukuza.
Nini?
Wifi kanifukuza, alafu kanitishia kisu.
Ehe. Kakutishia kisu, anataka kuua. Twende nyumbani, twende, twende. Watanitambua mwanamke.
Yaani mimi nimekuacha umebabaje, umebabaje.
Nimebabwaja mimi hivi? We mjomba unanichukuliaje mimi? Unataka mimi nikafungwe au vipi? Mbona kama wewe huniheshimu
Mimi nimekwambia unijibu maswali yangu matatu, umeenda kusijui kunijibu moja na jingine la pili moja na jingine la tatu moja. Sijakuelewa, sijafahamu. Matatu matatu nimesema. Mshanisikia eh?
bana? We maswali yako yote nimeshayajibu.
Mimi umenijibiwa moja, mimi nataka Bado mawili kila swali.
Sikiliza. Sitaki kuulizwa ulizwa tena na maswali yako. Sitaki usumbufu. Nimeshakwambia. Sasa cha kwanza na cha mwisho,
Sema na usikiliza.
niache na mambo yangu. Nitakufikiria kukupeleka shule.
Na mimi ngoja kabla hujamaliza, nataka nikwambie swali hili moja, na hiyo siku nikaja kukugoa na mtoto wa watu, utakuja kuona ama zangu ama zako.
Ewe moyo wangu, ziko siku za furaha, ziko siku za huzuni, kuna kupata, kuna na kukosa. Hakuna dhiki kwa dhiki moyo, baada ya dhiki ni faraja.
Anashindwa kumtuzia mdogo wangu. Wewe Neema! Wewe Neema! Wewe mwanamke! Wewe Neema, toka nje. Nimekwambia, toka nje. Hivi wewe mwanamke wewe ni jini ama ni kitu gani wewe? Eh? Unataka kununulia mdogo wangu? Hebu angalia umemfukuza na lilambo ile, hebu angalia. Eh? Wewe mwanamke usitaki kunipanda kichwani wewe. Wewe. Nitakufinyanga wewe. Na wewe eleza anataka kufanya nini wewe?
Huyu kanikandamiza hapa chini, kanipiga kisasa, akanitishia na visu. Kisha aliponitishia visu, kisa akanimwagia na maji, akanitolea na nguo, akanitupia, akaniambia niondoke.
Mke wangu
Hivi we mwanaume unajua chanzo ni nini mpaka unabwabwaja tu hapo? Umeniuliza tatizo ni nini, huyo mtoto kanifanyia nini kwanza?
sitaki chanzo wala nini? Sitaki chanzo. Unataka kumchoma mdogo wangu kisu, mdogo wangu kisu.
Unajua kanifanya nini kwanza?
Sitaki kujua chochote. Nishasema sitaki kujua chochote. Wewe mwanamke usinivuruge. Peleka nguo ndani yetu. Peleka nguo ndani. Sasa tunatia mambo ya ajabu ajabu hapa. Peleka nguo ndani yetu. Peleka nguo ndani nimekwambia. Sitaki mambo ya ajabu.
Unaenda wapi?
Ndani anaenda.
Anaenda wapi?
Ndani.
Huku ndani haingii.
Anaingia. Kwani nyumba umejenga wewe?
Haingii mtu. Haingii mtu hata kama sijajenga haingii mtu.
Kipresha usingemfukuza mdogo wangu ndugu yangu.
Una uhakika gani kama nimemfukuza huyo mdogo wako mfupi kama mavi ya asubuhi?
Umenifukuza
Saa ngapi nimekufukuza? Haone kalivyo kwanza kafupi. Alafu na we mwanaume we naona unampendelea huyo mdogo wako. Yaani humu ndani haingii mtu.
Asiingie kwa nini?
Ah, kanyeki humu ndani nakwambia.
kaka, mimi ndani nitaingia.
Mke wangu.